Na Mheshimiwa Tumaini Masega, Mheshimiwa Daniel Sillo, Mheshimiwa Riziki Lulida wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru japokuwa jina langu umesema Tumaini Masega na hilo Tumaini Magessa. Naomba tu nirekebishe hilo.
Samahani, ni Tumaini Magessa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini ninaomba niseme mambo machache sana kwa sababu ya muda.
Asante.
Pamoja na mambo mengine, uhitaji wa sekta za uzalishaji ikiwemo sekta hii ya kilimo kwa ajili ya ukuaji wa uchumi hii wa nchi yetu ni muhimu sana. Kwanza kwa sababu asilimia 65 ya Watanzania wameajiriwa na kilimo. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukipata ukuaji mzuri kutoka kwenye hii sekta ya uzalishaji, sekta za kizalishaji hizi, tutaajiri watu wengi. Lakini pili, uchumi wetu utakuwa. Tatu, ni uwezo wa wananchi wetu kustahimili madhara ya mtikisiko wa uchumi wa kidunia ambao unakuja na inflation ambazo wananchi wanashindwa kuzistahimili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Mwaka jana wakati naongea nilisema Malabo Declaration ilituhitaji tuchangie sekta hii kwa asilimia 10. Mwaka huu tumejitahidi, Mheshimiwa Rais amejitahidi, ni msikivu, ameongeza bajeti kutoka bilioni 294 kwenda bilioni 751. Niseme wazi kwamba hili ni hatua moja nzuri sana, lakini bado hatua hii tuliyokwenda nayo haitupeleki kwenye asilimia 10 tuliyoisema, bado tuko mbali kidogo. Hoja yangu hapa, Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana na timu yako. Hoja yetu nataka tuhakikishe kwamba sekta ya kilimo inapatiwa fedha ya kutosha ili ukuaji wetu wa uchumi badala ya kuwa single digit uwe double digit. Sasa hivi tuna single digit na unaona inaendelea inacheza, inashuka, inacheza, inapanda. Tusipowezesha hawa wananchi wetu kutokana na sekta hizi za uzalishaji, hatuwezi kutoka mahali tulipo. Lakini niseme wazi, pamoja na pongezi hizi, tumeona wazi kwamba kuna ongezeko kwenye utafiti, mahali ambapo tumepigia kelele sana mwaka jana, kutoka bilioni 7.35 tumeenda bilioni 11.63. Umwagiliaji kutoka bilioni 11.5 kwenda bilioni 17.7. Lakini mbegu kutoka bilioni 3.42 kwenda bilioni 10.38. Haya ndio yalikuwa matatizo yetu. Sasa tukiongezwa pesa ya kutosha, maana yake ongezeko katika maeneo haya niliyoyataja, kila atakayelima atalima kwenye udongo anaoujua una characteristics gani. Kila atakayelima atalima eneo ambalo limewezesha skimu za umwagiliaji. Niseme wazi, kwenye umwagiliaji hapa bado kuna shida. Tumeona wazi kwamba ukilima mpunga kwenye skimu za umwagiliaji kutoka tani 2 unapata tani 4 au tani 5, na unaweza kulima mara mbili kwa mwaka. Je, skimu tunazo kiasi gani? Tumeona wazi kabisa kwamba hadi sasa katika hekta milioni 29, sisi lengo letu ilikuwa hekta milioni 1.2, lakini bado tumefikia 700 na kitu tu. Kwa hiyo bado tuko mbali kidogo kwenye sekta hii ya uzalishaji. Lakini sasa niseme kutoka kwangu, jimboni kwangu, sisi huduma zetu za ugani tuna kata 37, tuna maafisa ugani 27. Maana yake kuna kata 10 ambazo hazina ushauri wowote wa kitaalamu. Nimwombe Mheshimiwa Waziri atupatie maafisa ugani watakaoweza kutoa huduma za kigani ambazo zitafanya wananchi wetu waweze kupata mapato yaliyo bora. Lakini tuliomba mwaka jana kwamba tupate skimu za umwagiliaji, tukaomba Saragurwa, tukaomba Magenge Nyamaruru, tukaomba Nyakagomba, lakini mpaka sasa jimbo langu ninalotoka mimi halina skimu hata moja. Kwa hiyo haya yanayotajwa kama ndio faida za umwagiliaji kwangu kule bado ni ndoto, kwa sababu hakuna skimu hata moja. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, unapokwenda kufanya majumuisho yako hakikisha kwamba kuna skimu fulani inayopatikana jimboni Busanda ili watu wangu pamoja na kupata wakajifunze na waweze kupata uzalishaji huu ambao wenzetu maeneo mengine wanautegemea. Lakini niendelee kusisitiza, pamoja na ongezeko hili bado asilimia 10 ya bajeti yetu iende kwenye kilimo ili tuweze kufanikiwa. Hii tulio nayo ukipiga hesabu utagundua ni 1 out of 6. Kama tuna bilioni 40 kitu, maana yake ni kwamba tulitegemea tupate bilioni 4, trilioni 4, kama tuna trilioni 41 tunategemea tupate trilioni 4 ndani ya sekta za uzalishaji. Lakini ukipiga hesabu unaona hapa kuna bilioni 751, ukipiga ni 1 out of 6, ambayo kimsingi ukifanya hesabu utagundua hii ni asilimia 16.
mpaka 20. Naomba tuende kwenye namba, namba hazisemi uongo. Tukienda vizuri naamini kwamba wananchi wetu wataweza kufanikiwa katika eneo hili. Naomba kuunga mkono hoja, mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Tumaini Magessa.